Shalom, shalom wapendwa, tuna wasalimu tukiwatakia asubuhi njema ya baraka. Sisi tumepata maono ya kuweza kufundisha prinsipe za maisha, na leo nitasema juu ya prinsipe ya pili. Juzi nimesema juu ya prinsipe ya kutoa na kupokea. Ukitaka kupokea ujue pia kutoa. Na leo nataka niseme juu ya ingine prinsipe inayosema ya kwamba wajanja wanaishi kwa sababu wana watu ambao wanawasikiliza. Wajanja waongo wanaishi kwa sababu wana watu wa kuwasikiliza. Kama hawangelipata watu wa kuwasikiliza, hawangelipata maisha, sababu wao maisha yao yanajengwa katika ujanja wao na maisha yao yanajengwa katika uongo wao. Sasa wakipata watu wa kuwasikiliza, wanaprofite, wanapata mwaye ya kuwadanganya na kuwatia katika ujanja na kuwapokonya swati mali yao au haki ama kizuri ambacho ulikuwa nacho, unapokonywa nacho kwa sababu umekubali kumtega mjanja sikio. Kwa hiyo ukimjua mtu kwamba ni mjanja, awe ndugu awe rafiki, usimsikilize, usimsikilize. Na ukimsikiliza usimpe muda mwingi. Kifupi tu, wajanja wanaishi kwa sababu wanawasikiliza. Kwa hiyo tuwaime masikio. Kama hatuwapi masikio wajanja na waongo, hawatapata nafasi ya kutudanganya. Bwana akubariki. Usimpe mjanja sikio, sababu ukimpa sikio anakuprofite na anakupata kabisa vizuri. Mbarikiwe sana. Amina.